Huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara, tukujuze matukio mbalimbali yaliyojiri kitaifa, kimataifa pamoja na michezo na burudani. Jina langu ni Sabrina Omari na kwa upande wa lugha ya alama tutakuwa naye Baraka Kimwaga. Nikusihi tu kuwa nasi kuanzia hivi sasa mpaka hapo tamati. Tukianza na habari za kitaifa, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere alichukia wivu, dhuluma na ubaguzi. Dr. Mwinyi amesema hayo wakati wa maadhimisho ya kumbukizi ya miaka 100 ya kuzaliwa kwa baba wa taifa. Akli Mkumbata na taarifa zaidi.
Katika hafla ya kusherehekea kumbukizi ya miaka 100 ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametuachia mambo mengi ya kujifunza na alichukia uonevu na dhuluma.
Kipindi chote cha uhai wake, Mwalimu alifanya kila lililowezekana kwa ajili ya kutuunganisha Watanzania, akiamini kwamba umoja, upendo na mshikamano pamoja na kudumisha amani ni misingi muhimu kwa maendeleo yetu. Marehemu alichukia uonevu, dhulma na ubaguzi wa aina zote. Aidha, aliichagua lugha ya Kiswahili kuwa ni lugha ya taifa letu, akiamini kwamba ni nyenzo muhimu ya kutuunganisha na kuutangaza utamaduni wetu.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa ametoa wito kwa wazee na wanazuoni kutumia midaharo, vitabu katika kuyaenzi yale aliyotuachia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Wa Tanzania tunatembea duniani kote kwenye nchi mbalimbali, unapotaja Tanzania wengine husema Nyerere. Hivyo niendelee kutoa wito kwa wazee wetu na wanazuoni tena kutumia njia za midahalo, mihadhara na wakati mwingine kuandika makala, majarida na vitabu kwa lengo la kuhakikisha kuwa urithi wa maisha ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere unatambulika vilivyo, lakini pia kuweza kuhifadhiwa, kusherehekewa na kujulikana kwa Watanzania wengi, hususani vijana wa sasa ambao wanasikia na kumuona kwenye picha. Matukio ya namna hiyo yanasaidia kuenzi, kuishi na kuirithisha falsafa ya baba wa taifa ambayo ni urithi na nguzo kubwa ya taifa letu, ikiwa katika masuala yanayohusu maadili ya uongozi, muungano, dini, ukabila na mapambano dhidi ya ujinga, maradhi na umaskini.
Kwa niaba ya familia ya Baba wa Taifa Makongoro Nyerere amesema kuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alijali Watanzania wote.
Namshukuru sana Mwalimu Nyerere kwa sababu alikuwa mtu mwema. Duniani hapa unapozaliwa huchagui nani awe mzazi wako. Mzazi wako unamkuta wa kiume na wa kike. Nasema kwa moyo mweupe kabisa, nashukuru sana kwamba nimezaliwa na wazazi wema. Mmoja ametangulia mbele ya haki, mmoja Mama Maria bado yupo. Ni wazazi wema sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe kama mimi umelelewa na wazazi wema sana sana. Mzee Mwinyi aka Mzee Ruksa ni mtu mwema sana, na sasa hivi bado tupo naye pamoja na Mama Siti, ni watu wema sana. Na wewe wamekulea vizuri, na mimi hivyo hivyo nimelelewa vizuri.
Aidha, Jaji Joseph Warioba pamoja na Mama Anna Mwansasu walioishi karibu na Mwalimu Nyerere wamesema kuwa Baba Taifa Mwalimu Nyerere alijali utu, umoja, upendo kwa wananchi wake hususani wa kipato cha chini.
Sema Mwalimu alikuwa ni mcha Mungu. Alipokuwa hapa, kila asubuhi alikuwa anakwenda St. Peters, anasali, kisha anarudi kunywa chai, anaingia kufanya kazi. Alikuwa anakwenda kanisani kama muumini, alikuwa haendi kama rais, alikuwa anakwenda kama muumini. Anapokea neno la Mungu kutoka kwa padri, anamwona kiongozi wake, akimaliza anatoka kama muumini. Alikuwa mwenyewe anasema anayekwenda pale kanisani ni Julius, muumini wa dini ya Katoliki, haendi pale Rais Nyerere.
Akitoka huko atakuja kufanya kazi kama Rais Nyerere. Hata siku moja hakutaka kuzungumza kanisani. Alikuwa anataka kukwepa kuingiza siasa kwenye nyumba ya ibada.
Alikuwa na utu sana. Utu, ubinadamu aliokuwa nao ulifanya awe mwema sana kwa wafanyakazi. Shida ya mfanyakazi yoyote ikimfikia, hakusita kabisa kusaidia. Mwalimu hakutaka kuogopwa, na alikuwa akichukua hatua za makusudi za kujaribu kufanya wafanyakazi walio karibu naye wasimuogope. Nadhani wapo watakaoshangaa kusikia kwamba Mwalimu alikuwa akitaniana na kucheka na wafanyakazi wa chini kuliko wale wa ngazi za juu aliokuwa akishughulika nao kwenye mambo makubwa yaliyohusu uongozi wa taifa letu.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ameahirisha shughuli za bunge hadi Jumatano Aprili 27 kutokana na kifo cha mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Irene Ndyamukamwa. Tupate taarifa zaidi.
Spika Dr. Tulia Ackson ametangaza kifo cha mbunge huyo wa viti maalum mkoa wa Rukwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo amesema kimetokea Jumapili Aprili 24 wakati alipokuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Tumbi Kibaha mkoa wa Pwani baada ya mbunge huyo kuugua ghafla alipokuwa njiani kuelekea Dar es Salaam.
Aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye alifariki jana Jumapili tarehe 24 Aprili 2022 katika hospitali ya Tumbi Kibaha alipokuwa anapatiwa matibabu. Mheshimiwa Ndyamukamwa aliugua ghafla akiwa safarini kuelekea Dar es Salaam na akalazimika kukimbizwa hospitalini kwa matibabu ya haraka. Naomba kutumia fursa hii kutoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa, wananchi wa mkoa wa Rukwa na waheshimiwa wabunge wote.
Spika Dr. Tulia amesema mwili wa marehemu mbunge Ndyamukamwa utapelekwa bungeni siku ya Jumatano kwa ajili ya wabunge na viongozi wengine kutoa heshima zao za mwisho, na kisha mwili huo utapelekwa mkoani Katavi kwa ajili ya mazishi yatakayofanyika Ijumaa Aprili 29.
Kufuatia msiba huu, taarifa za awali ni kwamba mwili wa marehemu utaletwa bungeni siku ya Jumatano tarehe 27 Aprili 2022 kwa ajili ya kuagwa na mazishi yanatarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa tarehe 29 Aprili 2022 mkoani Katavi.
Marehemu mbunge Ndyamukamwa ambaye ni mtoto wa mbunge wa jimbo la Simbo Anna Lupembe alizaliwa mwaka 1987 na alikuwa mbunge wa viti maalum kupitia jumuiya ya wanawake CCM. Agustino Magesa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naibu Spika wa Bunge Mussa Azzan Zungu amezipongeza taasisi za kifedha nchini kwa kuunga mkono harakati za serikali katika kuwajengea uwezo wa kiuchumi wa wajasiriamali. Tupate taarifa zaidi.
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu amezipongeza taasisi za kifedha nchini kwa kuunga mkono harakati za serikali katika kuwajengea wananchi uwezo wa kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kutoa mikopo kwa wajasiriamali wanaoanzisha miradi mbalimbali ili kujiletea maendeleo. Naibu Spika Zungu ametoa pongezi hizo wakati akizungumza kwenye hafla ya futari iliyoandaliwa na Bank ABC jijini Dar es Salaam kwa ajili ya wateja wake wakati huu ambao waumini wa dini ya Kiislamu wanatekeleza moja ya nguzo muhimu kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Amesema hatua ya kuwawezesha wajasiriamali ni kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye wakati wote anahakikisha vikwazo vya kibiashara kwa kundi hilo vinaondoka, ikiwa ni pamoja na kuwawekea mazingira bora ya kufanya biashara zao.
Unapokuwa na sekta imara ya fedha, maana yake ni kwamba kwa kiwango kikubwa uchumi wako utakuwa imara. Serikali inatambua kwamba jitihada za kukuza uchumi na kupunguza umaskini haziwezi kuwa na mafanikio bila kushirikisha sekta binafsi. Kama mlivyoona awamu hii ya serikali ya sita ya Mheshimiwa Mama Samia, Amejikita na kutaka kunyanyua sekta binafsi, sababu engine ya uchumi wa nchi ni private sector. Kwa hiyo tumunge mkono Mama Samia kwa kuendelea kuzitumia hizi benki na kutokuweka pesa nyumbani. Pesa nyingi za watu nyumbani zinapotea, zinaungua, zinaliwa na wadudu, sababu tu ya kuhisi kwa labda benki zitanini. Lakini na pesa zingine mpaka leo zimefukiwa, waliozifukia wamefariki na watoto na mama wala hawajui kazi pesa zimefukiwa. Kwa hiyo mimi niombe tutumie benki.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Imani John alieleza kuwa ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yake hapa nchini unatokana na namna serikali ya Tanzania ilivyoweka mfumo imara kwa taasisi za fedha kutekeleza majukumu yao, hatua ambayo inaongeza kasi ya jamii kutumia huduma za kibenki.
Haya makubwa ambayo tunayataja leo na kujivunia hayakuja hivi hivi, yametokana na kazi kubwa ambayo sisi tumeifanya kama taasisi kupitia wafanyakazi wetu, bodi yetu ya wakurugenzi, lakini pia wawekezaji ambao wako nyuma ya taasisi hii. Lakini hatutakuwa tunatenda haki tusipotambua mchango mkubwa ambao unafanywa na taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinatusaidia kuendesha huduma hizi katika njia inayofaa, lakini pia njia ambayo ni salama. Kwa namna pekee tunawatambua taasisi hasa Benki Kuu ya Tanzania, taasisi ya TRA, TCRA, FCC, lakini hata vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hasa Jeshi la Polisi, TAKUKURU, mara nyingi sana wamekuwa ni msaada mkubwa tatizo linapokuwa limejitokeza katika uendeshaji wa taasisi zetu za kifedha nchini.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Maria Baso.
Vijana nchini wametakiwa kutumia fursa mbalimbali za ufadhili zinazotolewa na kuongeza bidii katika masomo yao ili waweze kutimiza vigezo na kusaidiwa kutimiza ndoto zao. Sofia Malaki ana taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mkaguzi mkuu wa ndani wa benki ya NMB Benedicto Baragomwa kwenye mahafali ya kwanza ya kidato cha sita ya shule ya sekondari ya Mwanalugali iliyopo kata ya Tumbi, wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, huku akiwasisitiza vijana hao kuwa mabalozi wazuri katika jamii kwa kuepuka vitendo viovu.
Katika eneo la wanafunzi tutakuwa tunatoa pia scholarships. Kwa hiyo kwa mwaka huu tu kwa kuanzia, hii ni habari njema. Yes. Kwa scholarship yetu inaitwa Nuru Yangu Scholarship and Mentorship Program. Na kwa mwaka huu tuna plani kutoa scholarship kwa wanafunzi 200, wanafunzi 150 kwa ajili ya kidato cha 5 na 6 na wanafunzi 50 kwa ajili ya vyuo vikuu. Kwa hiyo kupitia shule hii naomba nitoe wito, sawa kwamba kuna hiyo fursa ya scholarship. Faulu vizuri, tutakapoitangaza kwenye mtandao nafikiri tutaiweka pia, nitaelekeza utaratibu. Changamkia hiyo fursa ya scholarship. Na kuna vigezo viko pale of course, ambao wanafanya mazingira magumu lakini pia wenye ufaulu mzuri. Kwa hiyo kwa kuanzia tumeanzia mwaka huu kwa watoto hao 200. Na tukisha kuchukua kwenye scholarship tunahakikisha tunafanyia mentorship. Maana yake tunakulea mpaka tukuone umefanyaje, umefanikiwa. Vijana siku hizi wanasema mpaka tukuone umetoboa. Mkitoka hapa, najua umri huu kidogo, kuna namna mbili ya kutumia umri. Hazina ya kwanza mlionayo hapo ninyi ni age, umri. Sawa? Yaani umri mlionao ni hazina moja kubwa sana. Na kwa umri ulionao sasa hivi unafanya kitu kinaitwa self personal development. Aliuliza hapa, sioni mtu ambaye anaenda kufanya nini? Kulea familia, si ndio? Bado. Kwa sasa tunafanya kufanya nini? Kujiendeleza. Lakini utakapotoka huko kuna vishawishi utakutana navyo, kuna makundi, si ndio? Nafikiri tuliona kwenye igizo vizuri kabisa pale. Kuna wengine mwana wana mimba, wengine madawa ya kulevya, lakini napenda story nzuri. Kuna madaktari pale na kuna wanasheria.
Na nyinyi kwa sababu ni HGL, naona wanasheria wako pale. Na mlivyovaa hizo rangi ni za judicial, yaani za kisheria kabisa. Hiyo black and white na coat safi, hiyo ni ya mahakamani kabisa. Kwa naona maadvocate hapo, Na mawakili wa kujitegemea, wakili msomi, au sio? Safi sana. Kwa hiyo huko ndio pa kuelekea. Kwenye hili la furniture, tayari kwa wanafunzi nafikiri tumeshaleta viti 50 pamoja na meza 50 ambazo hizi zote tutazikabidhi hivi leo. Nafikiri tayari imeshaanza kutumika. Bado hamjatumia? Okay, basi tutakabidhi leo rasmi ili kupunguza sehemu ya changamoto hiyo nini ya viti.
Naye mkuu wa shule hiyo Mwalimu Joseph Mkumbo amesema shule hiyo ni maono ya aliyekuwa waziri mkuu Edward Lowassa na imekuwa na baadhi ya mafanikio, huku diwani wa kata hiyo Raymond Chokara akielezea namna wananchi walivyojitoa kuanzisha shule hiyo na kupongeza matunda ya kwanza kwa wanafunzi hao.
Tumefanikiwa kuanzisha A-level na zao lake ni wahitimu wetu walio mbele yako siku hii ya leo. Hii ni kutimia kwa maono ya aliyekuwa waziri mkuu katika serikali ya awamu ya 4, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, aliyetaka shule hii kuwa na A-level siku alipoweka jiwe la msingi la ujenzi wa shule hii. Hivyo tunatoa pongezi kwa halmashauri yetu ya mji Kibaha na serikali kwa ujumla kwa kutimiza maono hayo. Kuanzishwa kwa A-level kumeongeza nafasi kwa vijana wetu wa Kitanzania kote nchini wanaofanya vizuri katika mitihani ya kidato cha 4 kwa kupata elimu lengwa kwa manufaa yao na taifa kwa ujumla. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na baadhi ya mafanikio yaliyotajwa hapo juu, shule yetu bado inakabiliwa na changamoto kadhaa zinazorudisha nyuma azima ya kufikia malengo yetu tuliyojiwekea na yanayoelezwa katika School Motto, Education for Liberation and Services, na School Vision inayosema to create a stimulating environment where students can develop active and creative minds, sense of understanding and their full potentials. Changamoto hizo ni pamoja na: moja, shule kutokuwa na uzio. Kama uonavyo, shule yetu iko pembeni mwa makazi ambayo kwa asilimia kubwa hayajaendelezwa. Hivyo udhibiti wa watoto unakuwa mgumu kwani shule haina uzio.
Amili Saliwa ni mmoja wa wahitimu wa kidato cha sita katika shule hiyo ya sekondari ya Mwanalugali. Akisoma risala, ameipongeza benki ya NMB kwa namna inavyosaidia sekta ya elimu kwa vifaa mbalimbali na kueleza changamoto zinazowakabili shuleni hapo.
Samani kwa kukarabati baadhi ya viti na meza pamoja na miundombinu kama milango pamoja na ukarabati wa vyoo. Aidha, ndugu mgeni rasmi, licha ya mafanikio kama shule, baadhi ya changamoto zimekuwa zikiikabili shule yetu katika nyanja mbalimbali kama michezo, taaluma pamoja na miundombinu.
Katika mahafali hayo, taasisi hiyo ya fedha NMB imekabidhi viti 50 na meza 50 kwa shule ya sekondari ya Mwanalugali na kuahidi kuendelea kushirikiana nao katika kuwasaidia zaidi. Nikiripoti kutoka wilayani Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Viongozi wa shirikisho la wamachinga wameishukuru serikali kwa kuunga mkono katika maonyesho ya bidhaa mbalimbali yanayoendelea kwenye soko la Machinga Complex. Rehema Yaga ana taarifa zaidi.
Katika maonyesho hayo, mwenyekiti wa soko hilo Bakari Mkupa amesema kuwa lengo la maonyesho ni kutangaza soko la Machinga Complex na kuonyesha bidhaa mbalimbali zinazopatikana.
Kutangaza jengo la Machinga Complex, alafu pili kuzitangaza biashara ambazo zinapatikana Machinga Complex, kwa sababu watu walikuwa hawajui Machinga Complex ni nini. Sasa wengine walikuwa wanaona tu wakipita Machinga Machinga ni hivyo tu, lakini Machinga sio kama hivyo wanavyofikiria wao. Machinga ni kubwa, Machinga ninafanya biashara karibu za aina zote. Kwa hiyo Machinga sasa imetanuka, imekuwa kubwa, imekusanya masoko ni mengi sana.
Mfano masoko ya yote ya Kariakoo, na maana kuna soko dogo, soko dogo mzunguko, alafu kuna Washimoni Kariakoo wale ambao wameunguliwa na wale watu wa viatilifu, wale wote sehemu walioweza kuja ni hapa, tupo nao hapa. Kwa hiyo bidhaa zote za mazao, vitu ambavyo vinaundwa, tuna watu ambao wanaunda viatu hapa vile vya Kimasai. Tena sasa hivi kuna punguzo la bei. Kwa mfano vile viatu vya Kimasai vilikuwa vinauzwa mpaka shilingi 20,000, 18,000, sasa hivi tutauzia kutokana na hiki kipindi cha sikukuu mpaka kufikia tarehe 30 hizo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa soko la Shimoni Rashid Mohamed amewataka wafanyabiashara waliokuwa pembezoni mwa soko hilo wajiunge katika soko la Machinga ili waweze kufanya shughuli zao kwa utulivu.
La kibiashara. Huduma zote ambazo zilikuwa zinapatikana Kariakoo kwa sasa zinapatikana hapa Machinga Complex. Hivyo tunajaribu kuwaambia baadhi ya wafanyabiashara ambao bado wana mazoea ya kukaa kwenye maeneo ambayo si rasmi kuweza kufanya biashara, wasogee tujiunge nao hapa Machinga Complex ili biashara iweze kupatikana sehemu moja na wateja waweze kupatikana eneo moja kupata huduma za kibiashara.
Lakini je, wafanyabiashara walikuwa na yapi ya kusema?
Tunashukuru sasa hivi na mwanzo kidogo mabadiliko. Mwanzo soko lilikuwa ni gumu sana, lakini kutoka siku hadi siku hali inazidi kubadilika. Changamoto kibiashara ipo kwa sababu unafahamu mazingira nyingine, tunapotoka sehemu nyingine kuja sehemu nyingine, hali inakuwa haiko sawa na kule. Lakini tunashukuru mazingira sio mabaya sana.
Ungua mpaka leo sijawahi kutoka. Kwa kweli tunapata shida sana, kwa sababu wateja hawawezi kuja wakati watu Kariakoo bado wapo. Kuna siku moja walitutimuliwa, siku moja tu tuliona wateja wa Kariakoo, lakini kwa sasa hivi bado wapo wanajificha ficha, wanauzia biashara kule. Kwa hiyo bado sisi biashara tunaiona ni ngumu, lakini wangewezekana turudi wote, na maana machinga ingetambulikana.
Rehema Yaga, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kampuni ya Oppo Tanzania imezindua simu mpya aina ya Oppo Reno 7 Series. Tupate taarifa zaidi.
Naitwa Farida Mwangosi, ni meneja mafunzo katika kampuni ya simu ya Oppo. Siku ya leo tuna furaha kubwa sana kuwajulisha Watanzania wote kwamba tunazindua model zetu mpya ya Oppo Reno 7 series. Imekuja series kwa sababu imekuja na version mbili. Imekuja hii hapa ya Oppo Reno 7 4G na imekuja hii hapa ya Oppo Reno 7 5G. Simu hii imekuja na modification nyingi sana. Ukiangalia kwanza katika upande wa muonekano, simu hii imekuja na muonekano wa leather, yani tunasema ngozi. Ukiangalia kwanza haiachi vidole vidole na vile vile iko katika mfumo wa ngozi. Ukiangalia kamera zake jinsi zilivyodesigniwa, simu hii ikiingia notification basi kuna taa ambazo zitakuwa zinawaka katika hizi kamera. Vile vile kuna quality kubwa sana ambayo imefanyika katika upande wa kioo. Vile vile simu hii inakuja na RAM 8 kwa GB 256, GB 256, yani unaweza ukahifadhi vitu vingi sana katika upande wa storage. Na vile vile una uwezo wa kuexpand RAM, unaweza ukakuza RAM mpaka RAM 13.
Na katika habari za kimataifa, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya ameongoza viongozi mbalimbali kwenye kuuaga mwili wa rais mstaafu wa nchi hiyo Mwai Kibaki ambao umewekwa kwenye majengo ya bunge kutoa fursa kwa wananchi kuweza kuuaga. Tupate taarifa kamili.
Mwili wa hayati Kibaki alifariki dunia Ijumaa Februari 22 akiwa na miaka 90 ulitolewa kwenye nyumba ya kuhifadhi maiti ya Le Funeral na kuweka kwenye gari maalum la kijeshi hadi kwenye majengo ya bunge mjini Nairobi. Kwenye majengo hayo mwili wa Kibaki umepokelewa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto pamoja na familia ya marehemu. Baada ya ibada fupi ya kuombea mwili, viongozi hawa wamepata fursa ya kutoa heshima za mwisho kwa siku ya kwanza, huku wananchi nao wakitengewa siku mbili, yaani Jumanne na Jumatano, kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Siku ya Ijumaa yatafanyika mazishi ya kitaifa katika uwanja wa michezo wa Nyayo, ambapo Rais Kenyatta ametangaza kuwa siku hiyo itakuwa mapumziko. Kwenye mazishi hayo ya kitaifa, hayati Rais Kibaki atapigiwa mizinga 19 ya kijeshi ikiwa ni ishara ya kumwaga aliyewahi kuwa amiri jeshi mkuu. Baadaye siku ya Jumamosi ndipo maziko ya hayati Kibaki yatafanyika nyumbani kwake Othaya, ambako ndiko alikuzikwa mkewe Bi Ruth Kibaki. Hayati Mzee Kibaki alikuwa rais wa tatu wa Kenya baada ya hayati Daniel Arap Moi kuanzia mwaka 2002 hadi 2013. Na miongoni mwa mambo yanayokumbukwa wakati wa utawala wake ni mgogoro uliosababishwa na matokeo ya uchaguzi mkuu uliomweka madarakani mwaka 2007. Baadaye iliundwa serikali ya umoja wa kitaifa, huku kiongozi wa upinzani Raila Odinga akiwa waziri mkuu. Hansa Muhammad, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na katika habari nyingine ya kimataifa, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameshinda duru ya pili ya uchaguzi dhidi ya mpinzani wake Marine Le Pen. Tupate taarifa kamili.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameshinda duru ya pili ya uchaguzi Jumapili dhidi ya mpinzani wake Marine Le Pen na kuleta afueni barani Ulaya kwamba chama cha siasa kali za mrengo wa kulia hakikuingia madarakani. Macron mwenye siasa za mrengo wa kati alipata asilimia 58 ya kura kulinganisha na Le Pen aliyepata asilimia 42 kulingana na makadirio ya taasisi ya ukusanyi wa kura za maoni za vituo vya television vya Ufaransa. Macron ni rais wa kwanza wa Ufaransa kushinda muhula wa pili kwa miongo miwili, lakini matokeo ya Le Pen pia yanaashiria kuwa chama cha mrengo mkali wa kulia kimekaribia sana kuchukua madaraka nchini Ufaransa na yamefichua kwamba taifa hilo limegawanyika sana. Rais Macron mwenye umri wa miaka 44 anakabiliwa na msururu wa changamoto katika muhula wake wa pili kuanzia uchaguzi wa bunge mwezi Juni, ambapo kushikilia viti vingi bungeni itakuwa na umuhimu mkubwa ili kuhakikisha kwamba anaweza kutimiza malengo yake ya kuleta mageuzi nchini Ufaransa. Na mji wa China wa Shanghai Jumapili umeripoti vifo 39 kutokana na COVID-19, ikiwa idadi kubwa ya vifo licha ya kuweka masharti makali kupambana na ugonjwa huo kwa wiki kadhaa, huku mji mkuu Beijing ukionya juu ya hali mbaya na kuongezeka kwa maambukizi. Taifa hilo la pili lenye uchumi mkubwa duniani limekuwa likisumbuka kudhibiti mlipuko wake mbaya katika miaka miwili, huku likiweka masharti makali kwa kufunga shughuli zote na kufanya upimaji wa watu wengi, kushikilia sera kali ya kutopatikana hata kwa kisa kimoja cha maambukizi ya COVID. Jacqueline Mdoe, Mlimani TV, elimu kwanza.
Katika michezo hapa nyumbani, licha ya klabu ya Simba kutolewa kwenye kombe la shirikisho Afrika, wadau wa michezo nchini wameipongeza timu hiyo kwa kuwa ilipambana ingawa bahati haikuwa upande wao.
Mchezo ulikuwa mzuri na plani ya Simba ilikuwa mzuri tu, kwa sababu kwanza waliendelea katika kujilinda, kwa sababu kulinda ule ushindi wao kama waliopata hapa. Walienda katika maamuzi sahihi kabisa katika kujilinda, lakini kwamba mchezo na matokeo matatu na ile kuna mistake ndogo tu zimetokea, ndio kama hivyo imetokea. Mimi ni watani wangu nawapongeza kwa sababu walipofikia sio kwamba mpira tumeuona. Mpira tumeuona na wamejitahidi, na kwa sababu mpira bwana mchezo wa wazi. Kwa maana kuna vitu vingine kwamba ujue tukileta ushabiki pembeni na nini, wao wamejitahidi na wameonyesha kabisa kwamba bwana wamejitahidi na ilipofikia.
Mimi tuongeze kidogo changamoto. Kwanza nawapongeza Simba, wamepambana kwa hali na mali mpaka walipofikia, na nalo washauri na maoni yangu mimi, naomba kidogo warekebishe mambo madogo madogo, kama upande wa forward kule wafanye marekebisho, wasifukuze kocha, sababu akifukuza kocha ndio tuanze tena kujenga nyumba. Kwa hiyo kocha asifukuze, ila warekebishe wachezaji, wasajili wachezaji wanaofanana kucheza mashindano ya kimataifa. Wale kina Mugalu wale shazeeka, kina Meddie Kagere hamna kitu, maji ya kujaa. Kwa hiyo wale tafuta wachezaji wenye kwa kusaidia timu tusonge mbele. Mpira umeshakuwa Tanzania. Tanzania ile sio Tanzania ya sasa. Tanzania ile kienda tunafunga goli 5, 7, sio Tanzania ya sasa. Sasa mpira umekuwa, tujitahidi wadhamini wawekeze kweli kwa kweli kwenye mpira Tanzania. Mpira umeshakuwa.
Na katika michezo kimataifa, mechi za robo fainali ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho zimepigwa mwishoni mwa wiki ambapo wawakilishi wa Tanzania Simba wametolewa kwenye michuano hiyo. Rajab Musa ana mkusanyiko wa habari za michezo kimataifa.
Katika kinyang'anyiro cha kufuzu hatua ya nusu fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na shirikisho imetamatika. Mchezo wa kwanza wa Champions League uliwakutanisha Esperance dhidi ya AS Setif. Mchezo huo ulimalizika kwa bao 1-0. Hivyo basi AS Setif wanatinga nusu fainali kwa aggregate ya bao 1-0. Mchezo mwingine uliwakutanisha Raja Casablanca dhidi ya Al Ahly. Mchezo huo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1 na kutoa nafasi kwa Al Ahly kutinga hatua ya nusu fainali kwa aggregate ya bao 2-3. Mamelodi Sundowns wao walishindwa kufua dafu mbele ya Pato Athletic. Mchezo huo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Hivyo Pato Athletic wanafuzu kwa aggregate ya bao 2-3. Mchezo wa mwisho uliwakutanisha Wydad Casablanca dhidi ya CR Belouizdad. Mchezo huo uliotamatika kwa Wydad Casablanca kufuzu hatua inayofuata. Hivyo basi Al Ahly, Pato Athletic, AS Setif pamoja na Wydad Casablanca ndio miamba iliyofanikiwa kusonga mbele hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukiendelea kusalia barani Afrika katika kombe la shirikisho, huko pia kuliwaka moto. Tukiendelea kusalia barani Afrika katika kombe la shirikisho, Huko pia kuliwaka moto kwa michezo kadha. Mchezo wa kwanza uliwakutanisha miamba ya soka kutoka nchini Kongo, TP Mazembe, ambao wao waliwakaribisha Pyramid ya nchini Misri, mchezo uliomalizika kwa TP Mazembe kuibuka na ushindi mnono wa mabao 2-0. Kwa ushindi huo TP Mazembe itakata tiketi ya kuingia nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pia Al Ahli Tripoli wao waliwakaribisha Al Ittihad. Mchezo huo ulitamatika Al Hilal Tripoli kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kutinga hatua ya nusu fainali. Pia mchezo mwingine uliwakutanisha RS Berkane dhidi ya Al Masry. Mchezo huo ulimalizika RS Berkane kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao hilo lilifungwa kwa mkwaju wa penati mnamo dakika ya 7 ya mchezo na kupelekea kudumu mpaka dakika ya 90. Hivyo RS Berkane wanafuzu kwa bao la ugenini. Ikumbukwe mchezo wa kwanza RS Berkane walichezea kichapo cha bao 2-1. Mchezo mwingine mkubwa uliokutanisha miamba ya soka nchini Afrika Kusini, Orlando Pirates dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo huo uliamuliwa kwa mikwaju wa penalty mara baada ya mchezo huo kutamatika kwa wenyeji Orlando Pirates kupata bao 1-0, hivyo aggregate ikasoma 1-1 na Orlando Pirates wakafanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali kwa mikwaju ya penalty 4-3. Mara baada ya mchezo huo, kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club Pablo Franco Martin aliwapongeza Orlando Pirates kwa mchezo mzuri katika michezo yote miwili, hivyo basi walistahili kushinda, pia akiwashukuru mashabiki waliojitokeza katika mchezo huo. Na naye pia kocha wa Orlando Pirates aliwapongeza vijana wake kwa kazi nzuri na kushangazwa na kiwango cha Simba Sports Club ambacho walikionyesha katika mchezo huo. Mchezo ya nusu fainali itapigwa Mei 8 ambapo Al Ahli Tripoli wao watawakaribisha Orlando Pirates, TP Mazembe wao watawakabili RS Berkane. Tukihamia barani Ulaya, kocha mkuu wa Chelsea Thomas Tuchel amethibitisha kuwa beki kitasa wa kikosi hiko Antonio Rudiger ataondoka mara baada ya msimu huu kutamatika, huku miamba ya soka nchini Spain Real Madrid ikihusishwa kunasa saini ya nyota huyo raia wa Ujerumani akiwa kama mchezaji huru. Kiungo wa klabu ya West Ham United na timu ya taifa ya Uingereza Dennis Rice amekataa ofa ya paundi 200,000 ndani ya klabu yake. Mkataba wake unatamatika 2024 huku ukiwa na kipengele cha kuongeza mkataba wa mwaka mmoja. Mpaka kufikia hapa nahitimisha Dira ya Michezo. Mimi ni mwanamichezo wako Rajab Musa Ali, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkusanyiko huo wa habari za michezo kimataifa kutoka kwa Rajabu Musa unatufikisha tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Sabrina Omari na Baraka Kimwaga katika upande wa lugha ya alama. Asante na kwaheri kwa sasa. Mlimani TV, elimu kwanza.